Tena uko hapa.
Tutulie nikwambie.
Toka toka, nitakata
Kwani kazi ni huwa anaintroduce nyumbani wa nini? Utamintroduce nyumbani kwa nini kwa babako kazi?
wewe.
Kwanza story ya kutoka mimi, vitu zangu natoka niache aje?
Toka, nitakutumanishia na sio lazima, sio lazima. Pia mimi nimelipia nyumba, alafu hiyo miezi yote nimekulisha, si ndio? Pia mimi nimekulisha vizuri, unaona huko unanilipa, sio mapenzi ulikuwa unanipea. Wanawake wako pia nimewalisha, wamama wako pia nimewalisha. Okay guys, tuko hapa leo juu ya story yenyewe, ile story ya jana. Unajua haikuwa story nzuri. So jana nje walituacha hapa, tulikuwa bado hatujaelewana. Kazini yangu alikuwa ashatoka, tukabaki na Benja, but bado hatujaelewana mpaka saa hii, ndio maana tumeamua kufanya hii video. So like hiyo kitu haikuwa ya ukweli, ndio maana naomba Benja msamaha, na ndio maana kazini yangu amerudi hapa kuomba msamaha because hiyo kitu haikuwa ya ukweli. Ningeomba sana Benja msamaha.
Kuna kitu kama hiyo. Huyu si kazini yako huyu. Huyu ni muri wako, huyu si kazini yako. Na sasa nyinyi leo ndio siku ya mwisho, mtoke kwa nyumba yangu ama mimi niambie nitoke niende.
Okay, Benja, kama ni evidence ulikuwa unataka kutoka kwangu, tushapiga simu, tushapigia watu nyumbani, ushajua ni kazini yangu ya leo, naye ashaongea naye. Ni nini issue nyingi?
Hakuna issue mingi. Watu mmeongea na wao. Hawa watu si watu wa kwenyu, najua watu wenyu.
Si watu wa kwetu na umeongea na wao na kwani hujui
Mimi sijaongea na mtu, si ninyi mlikuwa mnaongea na wao, mimi
Sasa Benja, kwani kazi ni kuwa na qualities gani mpaka unataka uelewe kila kitu? Tushapiga simu, tushafanya kila kitu, hutaki kuelewa kila kitu nini?
makazi tunalala pamoja, hao ni makazi.
Hiyo kitu alikwambia, ashakwambia hiyo maneno alisema juu ya hasira, juu ya vitu zenye umenifanyia hapo nyuma. Pia usisahau umenitesa hapo nyuma, ulinitesa ukanifukuza after nimekufanyia kila kitu. Unaona, hata yeye alikasirika. So alafu tunakuja hapa nakwambia ni kazi yangu, bado unasisitiza, umeita kina hivyo na director wake mbele ya kamera, unaanzia kutuaibisha hapa na akakasirika, ndio akasema hiyo maneno ndio akuumize.
Hakuna, hamwezi nichezea trick. Hiyo ni trick. Kama alisema alifanya, kama hiyo ndio ilikuwa nini yenu ya kuja hapa kuniambia, hakuna kitu kama mimi nishakubali mlifanya mnafanya. So nyinyi kaeni tu few hours mkijiprepare muishie, ama mimi mniambie pia niende nitafute nyumba niishi huko. Ai.
Benja, mimi nimenyenyekea kama mtu mkubwa, unaona? Nimeona yenyewe nilikuja kuona kazini yangu na nilimkosea. So mimi nilikuwa nataka at least kwa vitu nilisema unisamehe, unaona? Unisamehe. Juu uliongea vitu mbaya sana nikaona juu unaongea mbaya kwa kazini yangu, so siwezi kaa tu nimenyamaza. Juu mimi si Mungu, but nikaamua ninyamaze.
Hakuna kitu mbaya. Unajifanya unaomba msamaha hapa ndio ukule hapa uoge hapa nini nini bora. Hakuna kitu kama hiyo bro. Wewe na wewe mnajuana. Is either wewe uishie ama mimi niishie ama nyinyi wote wawili muishie. Simple.
Okay, Benja, kuna kitu elewi hapa because hata wewe unakumbuka siku za nyuma vile umenifanyia, hata nimekusaidia yote, pia wewe usisahau vile umenifanyia. So hiyo story usifikirie hiyo story ulikuwa unaita kina nje na kina nani wanakuja hapa tunafanya hiyo, ni kitu ilikuwa inaenda nje, na ikienda nje kila mtu alikuwa anaiona. Juu pia mimi familia yangu walikuwa wanaiona na walikuwa wanataka kujua ni nini inaendelea, like mbona niko na maisha kama hiyo. So kazini yangu kukuja hapa na vile ulisikia kwa simu, alikuja juu alitumwa ndio alikuwa anataka kujua vile naendelea, kama niko safe.
Maisha yako, watu wenye venye unaendelea ni kweli, iko hivyo, hakuna kitu.
Utaniacha ninyamaze kwanza? Utaniacha ninyamaze ndio uongee? So kama alikuja hapa na amekuja hapa hapa, tulikuwa tumekuja kuongea kwa upole, unaona.
Sasa unipatia condition kuniongelesha. Masikio ni yangu nafaa nisikie. Hakuna kuongeleshana cha upole hapa. Nyinyi ni wapenzi, nyinyi endeni.
So kama utataka utanyamaza, basi niongelee hizo, kulikuwa na njia gani basi ya kunini ya kufungua.
Nani si hakuna shida.
Benja, kichwa yako ni mzuri. Huwezi sikia tu mambo kitu simple. Hii ni humble request. Mimi nimesema nilikosa, unaona? Nilikosa kukwambia kila kitu, nikakwambia vitu zenye hazifai. Kama mambo na CD hata sijui ilitokea wapi. Juu niliona umekasirika, unaongea vitu hakuna, nikamwacha nikuongeleshe hivyo. At least hata usikie vibaya, juu mimi hata nilisikia vibaya, unaona? But nimekuja hapa kuomba msamaha. Nimeamua kama ni itawezekana hata mimi naweza amua tu nijitoe.
Simalizie story yenu basi muende. Hata ukienda sitakuwa nakuja huko pia. Kwani shida iko wapi? Ila shida hata akiachwa hapa tutabaki kama best.
Kukuja hivi kuenda mimi naenda ushago. Sasa sitaki hata kukuja. Mimi nataka muishi na amani, unaona?
Si anajua kwenyu. Si anajua kwenyu.
Nataka niwache kama muishi na amani. Sitaki ati niache huyo nini tukamkeleleshana kama watoto wadogo.
Ah, ulikuwa umekuja kukula huku uache amani.
Hata venye nilitoka nyumbani kulikuwa na food.
Wewe na amani yako na mtu wako, si mwende tu please.
Si
Sasa Benja, unaimba nini kukula? Kwani hata alikula siku ngapi? Alikuja Thursday.
Alilala Thursday peke yake. Friday akaenda. Hata ni nini alikula huko? Hakuna mtu anapika huko mchana.
Si ni wewe alikukula?
Ni nini alikuwa anakula?
Si ni wewe alikula? Mbona?
Hebu sirudia kusema hivyo maswali, mtu unasikia vile unanini. Unaongea. Unaongea na hiyo kitu ishaongewa na watu na yaani ila ni kisho, yaani unarudia tu hiyo maneno. Unapenda kunitukana. Mimi ningekuwa nikukutukana hiyo miezi yote tumeongea na wewe ama tumekaa tumejuana na wewe. Benja, ningekuwa nimekutukana mara ngapi? Wewe umenitukana na kazi yangu mpaka unaita in huku niambia ukiita kina Inji. Uliniambia? Huku niambia kwa nini?
Kazi ni mgani? Mgani?
Hujasikia ni kazi yangu na ashakuelezea.
Ako wapi kazini yako? Ako wapi? Kazini yako ako wapi?
Benja, Benja, wewe ni mtu mkubwa, kuna ndevu.
Eh? Ndevu zangu achana nazo.
Mimi ni mtu mkubwa. Nimeamua story tuache, story tukae kama mtu. Unaweza nihitaji, naweza kuhitaji. Hmm? Huyu ni kazini yangu na ni bibi yako. Nilikubali. Hiyo vitu zote nilisema zilikuwa out of anger, sikuwa namaanisha, unaona? So mimi nataka niwaache, unaona? Muishi na amani. Sitaki ati wewe mwanze kuzozana nini na nini na nini, sitaki hizo.
Wewe unajisikiza vizuri kweli? Unajisikiza vizuri? Ati ulikuwa umekuja sijui nini nini. Juu sasa umetoa dry spell. Sasa unaniachia tu kimtu hapo ati kiki. Mimi si cheap hiyo design.
Eh, stori zako na dry spell.
Mimi natafuta mrembo sasa hivi by the way, hata niko karibu kwa nini vacancy. Umeona?
Na si mimi
Mimi hata sina shida na nyie, hata mkitukaa hapa kama mandugu sina shida.
sijakuja kuharibu relationship yako. Nimekuja tu hapa kuona kazi yangu, juu hatukuwa tumeonana for long. So nimeamua naenda, hata leo naenda. Lakini nawacha.
Makazi ni kupatana nyumbani huko, si hapa. Hapa huku niambia ukikuja, yako niambia ukikuja mimi niko na evidence zangu, wewe unaniambia ati hakuna kitu ili happen, hauna evidence. What the fuck is that? Bro, hakuna kitu kama hiyo. Mimi nishajua kitu mnafanya.
Mimi unisamee.
Ni sawa, haina shida, siwezi kufukuza, acha tukae na yeye hapa.
Nataka
Wewe enda, lakini bado ni mtu wako akitaka kuja atakuwa anakuja anytime.
mimi nataka nani kuombe kitu moja kama mtu mzima. Unajua hii Kenya ni kidogo na milima ndio ipatani. Naweza patana na wewe kila mahali, naweza patana na wewe utake msaada wangu, mimi nitake msaada wako. Mimi nimekwambia hivi, kila kitu yote nimesema ama kitu yote nimekufanyia, nataka unisamehe. Hiyo ni kutoka kwa roho yangu. Sitaki ati huyu ikuwe story ama nini aseme huyu jamani toka hapa kama venye huyu kazi yangu siwezi kula venye ulisema. So siwezi, si hata kuonja, si kuonja, si kufanya kitu yoyote.
Ulimfanya nini? Hiyo ni kuonja. Kuonja ni kukula pia. Hakuna kitu kama hiyo.
Tumekuwa tu hapa tumeishi hapa kaa sister na so mimi niko na kitu moja ningekwambia.
Hakuna sister na bro hapo, hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nimeamua naenda. Lakini sasa muishi na amani. Sitaki hiyo ikuwe hivyo ikuwe hivyo.
Shida iko hivi, hata ukienda ni sawa.
Ona, keti chini, keti chini. Benja, like for real. Hii yani kila kitu evidence tumekupea ya kila kitu kuona yeye ni kazi yangu. Kila kitu tumetoa. So sema ni kunitaki unitaki kuliko kusema kuendelea kusema nilikula. Sema ni wewe unitaki. Ndio, sema unitaki. Evidence umeona na kila kitu umeona. Yani like that's kusema that's hata kuwa basi babangu kuongea na mama mamangu, that's means hauna respect because like kama huwezi waamini ama kuamini watu wenye wako karibu na mimi, madada zangu ama masista zangu, huwezi waamini. That means vile unaongea hapa after kusikia maneno ya babangu na mamangu, bado huna respect. That means ni kunipenda unipendi.
Kila kitu mmenipatia, kitu mmenipatia sikatai, ni story. Simharakishe mtu, mjipange nyinyi mwanze muone. By the way, nyinyi mabibi harusi wazuri sana.
So, tulikuwa tunakuja hapa kuongea kwa maana ama tulikuwa tunakujia matusi.
Hai. Sasa tuko na amani, mimi sina shida na nyinyi na mimi sitaki kuficha mtu. Bro, kaa huku.
Amekuja
Na kuomba msamaha. Umekubali msamaha au hujakubali msamaha?
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni story ingine kitambo hii.
Sasa mimi nitakuacha.
Wewe ulipata bibi in short, wewe ulikuja Nairobi kabarikiwa, bibi yako.
Nitakuacha. Mimi nitakuacha. Lakini nataka kujua kitu moja. Huyu si bibi yangu.
Haujaniacha, umeniachia mzigo. Hata mimi sasa na mimba sasa.
Huyu si bibi yangu. Mimi nataka niende huko nje nijipange maisha yangu.
tumekaa na wewe kama ni mimba tumekaa na wewe hiyo nini yote, hao wenye wamepata mimba na sijawahi pata mimba, hata sita ubarikiwi mimi na mimba. Na kama ni mimba sifikiria hata wewe unajua.
Ulikuwa unafikiria kuzaa peani mimba.
Mimba kama ni mimba, hiyo mimba siwezi fikiria. Wewe wale wengine wamekubebea, lakini mimi mambo na mimba.
Sasa ni story gani unaanza kuleta kwa nyumba?
Unaona? Lakini kwani ni uongo? Si kila mtu anajua ulinichiti na ule demu na ule demu ulikuwanga umeleta. Si kila mtu anajua. Like si mlifanyanga zile video kwa hivi, kila mtu alijua.
Sasa hiyo story ni ya nini sasa hivi sasa hivi tuna story ingine?
Like ni vile tu unapenda unanitukana hapa Benja, like najaribu kuelezea huyu ni cousin yangu, unajaribu kunitukana na tunajua ule dem ulimpeanga mimba. Mlikuwa na yeye. Mimi nilikuwa nakusaidia lakini bado ulikuwa unanicheat. Nimekaa hivi umenighost, nimekaa mtu mzuri ulikuwa unanicheat.
Hapa una maneno
Benja, Benja, nimeacha
So mimi nilikuwa dem mwingine.
wewe na usitoke hapa kama tujasolve hii
muongee, mimi naenda.
Ah,
story. Kwanza keti tumalize kusolve hii story.
hebu nikuulize swali. Kaa chini. Sasa unasema nilikuwa na dem mwingine, si ndio? Mimi nilikuwa na dem mwingine. Huyu dem mwingine nilikuwa na yeye, wewe uko sawa juu nilikuwa na yeye?
Mimi siko sawa.
Kama hukuwa sawa, mbona mimi unataka nikuwe sawa?
Basi mimi ni kazini yangu. Mbona hata huyo demu hujawahi nikutanisha na yeye?
Mfanye nini na yeye?
Juu mimi kama ni kazini yangu, mbona hata hujawahi taka ni mimi nimeleta evidence yote ya kuonyesha huyu ni kazini yangu na hakuna kitu imeendelea.
Hakuna kazi, hakuna kazi hapo.
Mpaka umeongea na watu wa familia.
Mimi sijaongea na mtu. Nyinyi ndio mlikuwa mnaongea na huyu mtu sijui hata ni Mjaluo kwanza anaongea. Mwingine ni Umeru, mwingine sijui ni wa Mluya.
Okay, unaweza ongea vile unataka like hakuna
Mnanibeba aje kwani? Mkae hapa vizuri, vizuri, hakuna mtu atapiga mwingine. Chakula tutakula sio, lakini
kitu umewahi appreciate kutoka kwangu, tuseme tu ukweli. Hata yenye umewahi kufanyia, umewahi appreciate hata moja? Kuna kitu umewahi ona kizuri kwangu?
asante sana kuletea kuzo kwa nyumba. Kwa shida.
Hiyo peke yake, hakuna kitu kingine.
Kitu nimefurahia sana umesema kuoza.
Yeah, ni kuzo. Ni kuzo, ni kuzo wako.
Sasa mimi
Yeah, kuzo wako. So hii story sawa
Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kingine Benja, umewahi ona
nakuheshimu. Nakuheshimu sana.
heshima iko wapi unakuja huko hizi nipikia?
mzuri kwangu?
Ungemwomba simu yangu nipigie time unakuja. Hakuna heshima.
Nikiongea na yeye
Mnanipima aje nyinyi wawili? Mmekaa tu, nimetoka nje mkaanza kuongea ongea. Kumbe mna plan hii.
nikiongea na yeye nikaa nimeongea na wewe. Si yeye ndiye bibi wa mwenye nyumba na wewe bwana mwenye nyumba.
Mimi si yeye na yeye si mimi.
So akinipea aimbia, hey, kuja nitembelee. Hakuna shida issue yoyote. Naweza kuja hapa anytime.
Na nimekwambia alikuwa amekuja hapa sababu hata yeye si peke yake, sababu alitumwa pia na nilisikia alitumwa pia kuja angalie kama niko sawa because ya issue zenye ulikuwa unanifanyia hapo nyuma.
Akiishi solo ni sawa, lakini akiishi na mtu
Unaona?
kama mnanishuku nikiishi na wewe, sio na kuzo simple. Mbali hii story bado nimeki kuwa simple.
Kwani ulikuwa unanifanyia vitu vizuri zenye ulikuwa unanifanyia?
Mmeenda, mmekuwa mkizozana mkizozana, ukataka kumtishia usijui muue, lakini nikakuja nimekaa hapa nimeona nimesolve kitu yote inaweza wezekana. Lakini sasa nimekuja kwa kazini yangu na bwana yake ambaye ni wewe.
Lakini umekuja kwa nani? Na uliniambia unakuja? Yeye aliniambia unakuja?
Nilimwambia
Hakuna mtu aliniambia. So wewe ulikuja, enda kwake. Akupeleke kwake huyo.
kukuja na kutokuja.
Usisahau pia hapa pia mimi ni kwangu kama vile wewe ni kwako.
Hata pia mimi ni kwangu. Yes.
So hivi vile ni kwako pia mimi ni kwangu.
So juu mimi ni kwangu, wacha mimi nikae kwa space yangu, nyinyi kaeni kwa space pia yenu na kuzo. Kuzo wako. Eh, naibeba beba aje sasa.
Tufanye aje? Nimenyenyekea sana na niko na huruma juu wewe ni mtu mkubwa, unafaa uelewe kuna ile watu zozana, watu huelewana, kutoelewana, lakini kila kitu inakuja inakuwa sawa.
Huruma ya nini? Usilete huruma zako hapa, peleka huko simple.
Unaweza nitafuta, naweza kutafuta, tuongee.
Kaa hapa nisikutafute, si mkae hapa tu. Ni sawa, kaeni hapa nisiwatafute.
Siwezi kaa hapa juu niko na shughuli zangu pia mimi nafaa kwenda kufanya huko nje.
Ni sawa bro, yeye haina shida. Acha mtu wako hapo, nitakuchungia vizuri, sitamguza, tutaishi tu hivyo. Atakula vizuri.
Mimi nataka muishi kama bwana na bibi venye mlikuwa mnaishi hapa.
Kwani wewe ndio reverend utuambie vile tutaishi?
Si ati reverend, nimekuja tu hapa kuona venye alikuwa anakaa, alafu nimeona mnaweza hii issue zenyu ni kidogo kidogo mnaweza solve. Sasa mimi nimeamua niwaondokee juu story zetu zenye zimekuwa zikikuja.
Cheki. Hii story yenu iliisha, si ndio? Mlijipanga mkakuwa sawa, si ndio?
Story zenye zimekuwa zikikuja ilikuwa ati oh, mimi nimekuja leo nimekuwa bibi, nimekuwa bwana yake. Lakini sasa nimekuomba msamaha. Kila kitu yote nilikwambia unisamee. Nimekuja kuomba msamaha.
Bro, nimekusamehea, ni sawa, uko sawa, nimekusamehea vizuri sana.
Asante. Leo naweza ondoka niende na amani.
Lakini with condition, mtu umemwachia si wangu, yeye umbebe mumwache tu.
Siwezi mbeba niende na yeye. Ni wako.
Nitakuwekea vizuri hapo hapa, nitamtunza basi.
Ni wako. Mimi naamua naenda. Kazi yangu naweza ondoka niende. Sasa na
Acha kusema kazi, muite vile. Siende tu hata sasa nyinyi mnashindania hapo. Hii ni katuni mnaandika hapa na wajua.
haiwezi kuwa hivyo.
Sasa mnaandika nini?
Fanya aje? Mimi nakuomba msamaha sana.
Okay, lakini Benja, like hii kitu serious.
Mimi nimeenda, muishi na amani, msikuwe mnazozana
Yaani mimi
Tulikuwa hapa
hivyo.
niseme ni
tunaongea
Nimeenda,
kazi nakupenda.
vizuri tuelewana.
haiwezi kuwa hivyo. Kuwa mtu mkubwa, mwelewane na bibi yako, mkae na amani.
Sawa, enda mtu mkubwa basi, acha mtu mdogo abaki.
Like seriously Benja.
Umfuate. Twende umfuate.
Hata kama niko mpole ama uamini maneno yangu, sidhani kama uko na right ya kuniongelesha hivyo.
Mbona nikuongeleshe vizuri? Kama hutaki basi ongelea story, tunyamaze, wewe ufanye kazi yako huko, mimi yangu huku. Tupike tukule. Na kila mtu aendelee na maisha yake kama mdemu na boy fulani. Simple. Sasa nyinyi mnataka complicate hii maisha.
So tutakuwa tunaishi hivi, tutakuwa tunaishi hivi.
Nataka tuishi aje?
Like mimi naongea na wewe uko kwa simu, like huwezi nisikiliza hakuna
Saizi niko on market, nisharudi soko.
na mbona sasa na mbona sikuoni kwa soko?
Yes. Mi tu zimenitosha nirudi. Wewe.
Wewe mbona sikuoni kwa soko?
Ala.
Kuna online market kama hujaiambiwa.
Sasa utarudi kwa soko aje bila support yangu? Na siku hizi naonanga unangojanga support yangu. Si ni support yangu ndio inakufanyanga urudi kwa soko?
Unipeleke nikatafute dem.
So, bila mimi kukupea doa ama nini ama tu biashara zako tudogo tudogo tuna mbona hata wewe ungeweza kujilipia rent. Pesa zangu kidogo kidogo ndio zilikuwa zinakufanya unatoka hapo nje unaenda unafanya na wao vile unafanya.
Na kama huwezi nipatia kitu na unyamaze, utatoka kwa hii nyumba pia. Yes.
Basi kwa hiyo kari yako utakulia nini?
Acha nikule kitu nitakula. Kwani mimi naanza kutafuta dem.
Basi tuambie basi acha tuone utakuwa acha tu
Kwa nini? Ah, sorry, kuzo, eh. Naenda kutafuta kuzo.
hebu tukue kwa amani. Hata unajua nakusaidia hata kama ndio appreciate. Unajua nimekusaidia sana. Na unajua nakupenda, sijui kwa nini unaletanga hizi issues zote, mbona unafanyanga mpaka nionekane mbaya. Na unajua hebu nikuulize, kuna mwanamke ako hapo nje, Benja, ako hapo nje hajawahi pata hata 20 bob kwa boyfriend yake, wamedate karibu mwaka mmoja, hajawahi pata hata 20 bob kwa boyfriend yake, analipa rent, ananunua chakula, anakuvalisha vizuri, anakununulia kila kitu, anakununulia mpaka simu na anaenda unapea mademu wengine after amekununulia simu.
Mimi ndo nimeleta issues. Mimi ndo nimeleta issues.
Yaani kuna mwanamke ako hapo nje tu anafanyia boyfriend yake hivyo hivyo. Na
Eh, so acha uone mwenye nitatafuta kwani
okay, umekuwa na wangapi? Tumedate na wewe miaka ngapi?
sasa kwa miaka.
Okay, tumedate kutoka January mpaka saa hii. Tulijuana last year. Mpaka saa hii uko tuko na wewe. Si ndio? Umedate wanawake wangapi? Wanne tukiwa na wewe. Wote. Na wote wanakujanga like mimi nikikupea pesa ndio uko na wao. Ndio unaenda una nini ikiisha tu washakukimbia. Ukanidanganya, ukanidanganya danganya, ukakuja ukanibembeleza, ukanibembeleza, wewe si wanawake wako, mpaka tukamove in pamoja. Tuko pamoja, nikaleta vitu zangu za nyumba. Tuko kwa nyumba, nimelipa rent, nimekulipia ile deni ulikuwa nayo. After that hata tukumaliza one week, ushaanzia kunifukuza.
So hiyo ndio maana unaleta mwanaume kwa nyumba.
Siku stori zako, vitu zenye umenifanyia, ile story ulikuwa umenifukuza, imagine niko Nairobi, niko biashara, niko Nairobi, niko hivi, umechukua kila kitu yangu, ulikuja nirudishia.
Mimi sikuletea mtu kwa nyumba. Sawa, tumetoshana basi. Ni hivyo tumetoshana. Tumetoshana ni hivyo. Tumetoshana.
Sasa ungefikiria watu wangesikia vizuri sana, angekuja kuona vile naishi, na nilikuwa nimekwamia kwako, sijui hata ni nini naonanga mpaka saa hii.
Tumetoshana ni hivyo. Wewe si ungeenda home kama unapumua vibaya huku, si ungeenda kwenu. Unaniletea mwanaume hapa, mwanaume ni mweusi, wewe si mweusi, hakuna kitu kama hiyo.
So
Najua watu wenu wewe. Sio?
ulikuwa unataka nikuachie vitu zangu niende home ubaki na vitu zangu na pesa zangu juu ya ule mwanamke mwingine.
Na si ubebe vitu zako. Mbona?
Okay, vitu zangu nilitoa, lakini unajua bado rent yangu haijaisha na unajua nakupenda, siwezi enda.
Na hizo vitu zako unasema ziko hapa kama zako ulitoa ni nini?
Okay, kama nilichukua, lakini bado nakupenda, roho yangu haijatoka kwako.
Ona venye nyumba yangu iko saizi, iko full. Mimi sitaki vitu vingine extra.
Iko full wapi inakaa uwanja hiyo side nyingine, na yenyewe hakuna.
Ni sawa, haina shida, acha mimi naishi kwa kiwanja basi. Acha tutulie utakuwa unacheza huko. Lakini wewe ni ex wangu, best yangu, hiyo story imeisha.
Basi
Mbona?
kama nishakuwa pesa yako, mbona usinirudishie pesa zangu zenye nililipa na hii miezi imebaki?
Unataka kwenda nazo wapi?
Sasa kama nishakuwa ex wako, kwani unajua ex ataenda wapi?
Na si nimekupatia permission, si kama nikutafutie. Mbona?
Alafu mbona kila saa nikiongea, hata wewe sometimes utafanya nipigane mbele ya kamera. Kila time nikiongea kama hata nimefanya nianzie kuongea vibaya, sikuwa nimekuja hapa kuongea, tulikuwa tuongee vitu vizuri.
Ongea vibaya, tunakujua, ongea vibaya.
Ndio hiyo madharau ushaanzia sana.
Nipatie hiyo simu kwanza.
Unaona?
Nipatie simu kwanza. Nipatie nitoe akaunti yangu, nikurudishie simu yako.
Hebu acha vita. Kwani hata ni ile ingine ni yako. Mbona hiyo ingine uliuzanga simu mpya pesa mingi hivyo?
Nipatie nitoe akaunti yangu nikuachie hapo.
Mi hata sina haja na simu. Unajua kama nikuwa na haja na vitu zenye nini sahi hata siwezi lipisha, ndio hata sijui nikalipisha nini tu uze familia yenu. So hakuna haja hata hii kasimu ni kidogo sana unajua. Mi hata mambo ya pesa sinanga issue mingi.
Ukimaliza kuongea,
Ni tuongee Benja.
tuongee kuhusu nini? Tafadhali. Okay, kuhusu ni sawa, kuhusu kwa na nini?
Ameenda amekuomba msamaha, mbona basi hizi vitu zote?
Siku hizi alifanya vitu, mimi sasa nimemsamehe ni sawa, lakini hizo vitu sasa siwezi endelea na wewe.
Hizi vitu nimekupea evidence ngapi? Nimekutolea evidence ngapi? Nimefanya nini mpaka nimeforce babangu akaongea na mwanaume mwenye hata sijaipeleka home. Unaona kama ulikuwa unaona kitu rahisi. Ah, unaona ni kama kitu rahisi hata mamangu kuongea na mwanaume, yaani wa mtu nini
Hakuna kitu kama, kwani baba wazazi wako wanajua sheng? Mimi ni mwerevu, wewe usianze kunibeba hivyo.
we hakuna shida baba, usianzie issue sasa na usianzie kumtuka. Kwanza
Si unyamaze tu, hizo story tuishie hapo.
Ndio nilikuwa niambia, lakini sikuwa namaanisha umtukane, sikuwa namaanisha umtukane because
Hizo story zote uko nazo kwa akili, si unyamaze. Kuambiwa ajui shenge huyu ni kutoka
unasema naongea sheng, aliongea kwa heshima sana, hata sidhani amewahi ongelelea mtu hivyo tena, hata kama najua vile umeniweka.
Hayo. Uko na issue hizo story zote zako siwachane tu nazo at once. Sasa mimi nataka nikusaidie aje? Nimekupatia nyumba, nimekupatia peace of mind nini?
So mi
Si ukae hapo ujipange pole pole uomoke uende kwako.
naongea huku na yani mi naongea huku wewe una chat Benja. Like hiyo ndio vizuri. Yaani si unipe basi kaheshima kidogo. Kukuwa tuna kitu ya kukula na mahali pa kukaa pia mi nimekupea basi. Nimekununulia mpaka simu. Basi ni nini naongea hapa ndio ile kamera basi tunaongelesha watu lakini wewe bado uko kwa simu.
Uende utoe. Sasa okay. Sasa nani anataka kusikia kwanza hii nonsense yenye unanibeba ufala hivyo? Usiende utoe. Na kwanza mimi hata nisijipate mahali unaenda kuniweka mahali. Nitakosa nawe vibaya sana by the way. Mimi usinibebe ufala hivyo. Usiende tu, enda wewe fuata watu wako aje kushinda kunisumbua.
Hii ndio nafaa niwafuate. You know Benja, pia mimi hii ni nyumba yangu. Hata kama unafanya nionekane mimi ndio mwenye makosa, pia wewe unaweza toka. Unaelewa?
Usingesema hivyo.
Eh, pia wewe unaweza toka basi.
Lazima
Kama unaona hakuna msaada nimewahi kupea ama nini na nini kwa hii nyumba, tusema nibaki hapa kama ex wako ama best yako, hata kama nilitoa vitu zangu basi hii nyumba pia mimi nimelipia. Unaona? You know, niende pesa yangu kwa agent.
endea pesa yako kwa agent upatiwe eh. Kwa nini?
Benja sasa hivi ni like ona, yani nimemleta mpaka kazini yangu hapa, amekuomba msamaha, amekwambia ni hasira zilimfanya aongee hivyo. Unaona? Alafu pia hata ingekuwa ni mwanaume wangu, imagine, sidhani kama kuna mwanaume yeyote angekuwa anakubali anaona bibi yake analala hapo, alafu na anaona vile wanafanya na ako hivyo tu pia yeye. Unaona? Kama ashasema ni kazini na kila kitu nimexplain, tumepiga mpaka wazazi, ishakuwa hivyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Saa hii sio sasa mi naongeanga, unaona, naona saa hii like una chat
Hakuna kitu kama hiyo. Mm. Hizo stori zote unaniambia nasikia, lakini hakuna kitu. Wanaume wengine ni ng'ombe kama huyo wako. Unamleta hapa hata hamna adabu. Hakuna kitu kama hiyo.
sasa tutaishi hivi sasa, simu ya nini?
Hakuna. Hata kama ni kazi, lazima akalie kitanda.
Ungengojea basi tukamaliza video ndio ufanye simu.
Lazima akae kae sijui hapa hivi sijui akitaka sijui kushika nini.
Kisi amekalia nini mtungi,
Sina shida bana, si ameenda.
lakini basi uweke chini, uweke simu chini basi kwanza tumalize.
Ulikuwa unataka nini?
Ndio na sisi tunaongea, hatuwezi kuwa tunaishi hivi. Unajua nakupenda, nakupenda.
Basi ni sawa, shida ya mapenzi iko wapi?
Seriously, Benja. Sasa tutaishi hivi vile tumekaa hivi tukiongeleshana tukiongeleshana, ama tutakuwa hivyo.
Kama wewe uko sawa tukiishi hivi, si umuite arudi. Mimi nimesema sina shida na
Sasa kuna haja gani ya kukaa kwa simu? Siweke
sasa juu umeninunulia simu lazima nikifinya nikwambie na finya.
lakini okay, sijawahi mimi simu, sijawahi kuongelesha hata hizi yenye nilikununulia, unajua ilikuwa kubwa kuliko hii. Ulienda ukauza ndio ununue ya pesa kidogo, na huku naendaga kwenye ulipeleka.
Sasa unajigamba juu ulinipatia vitu zako. Unataka unitumie vibaya juu nini?
Si ati napenda kujigamba, ni wewe unaleta hiyo story hapa. Ni wewe unaleta. Sasa ndio tuko kwa kamera saa hii, ungeweka simu chini tukaongea basi, alafu utarudia simu yako, kuna mahali naenda
Lakini mimi nasikia unanipatia stress. Kila kitu unashinda hapo ukisema nimekufanyia nime. Sasa tutaishi hivyo. Kama ni simu nataka usiniambie nitoe line yangu nikurudishie.
unaweza nirudishia yenye nilinunua. Mbona unataka tuitishane vitu hapa na unajua mi sipendi hiyo kitu, ndio sikupeangi kitu kama niko na ni wewe unanifanyaga tu nikuwe hivyo.
Asiache basi nifinye nikitaka, kwani wewe kuomoka mapema unisaidie, shida iko wapi?
Mi ati si ati nimeomoka ama nimejika, unajua bado pia mimi si ati nimeomoka, bado sijaomoka. Kuomoka nitaomoka na tutaomoka wote pamoja, unaona.
Na kama uko na hii tabia ya kuleta mpaka wanaume kwa nyumba na ukiomoka vizuri. Ukiomoka vizuri utanitumia aje?
Ni kazi yangu, si ati
Utaletea mtu hapa anichape sasa hata wewe.
nikukutumia na sasa mimi nakutumia kama unanitumia sasa, mimi ni mwanaume mgani huko analishwa na mwanamke hivyo hivyo, kila kitu ni yeye, ndio nilikuwa nakutumia.
Wewe unanitumia vibaya. Sawa. Ni sawa. Wewe nilishe ndio unitumie vibaya, mimi sikubali. Stori zako mimi sitaki.
Basi toka kwa simu tumalize video juu sasa. Kwanza hii mambo ya kamera na videos, wewe ndio ulianzia, si ndio?
Kwani
Wewe ndio ulianzia kuita kila issue unaenda kuita Angel, kila issue unaenda kuita Angel. Tukikosana kidogo ushaita Angel. Mbona hatungekuwa tuna solve sisi?
we lazima ukiniongelesha urekodi juu niko kwako.
Ah, si tuko kwangu, si ulileta hizo video unaona kama ile kitu ingine kuita kina Angel wakakuja tukafanya hiyo nini. Sasa hivi tungekuwa tunaongea, hakuna
Unataka tuishi aje?
Benja, unajua hakuna mtu napenda kama wewe. Mbona unapenda kuniongelesha kwa ukali hivyo?
Sasa mimi niko soko, mimi ni hot cake. So mimi story zako sasa hata mimi nashinda.
Tuko kwa soko na tuko na wewe kwa hii nyumba. Sasa mimi niko aje? Ni nini nimekosa?
Si umekosa heshima? Kwani ukumbuki?
Sisi kitu tumeongea Benja. Hiyo hata kama basi tuseme yani hiyo kitu kama ilikuuma sana alafu sikufanya hiyo kitu. Mimi ni mangapi umefanya nikakukosa? Yaani ni mangapi umefanya umenikosea mingi, umenifukuza mpaka nimelala nje, umenifanyia vituko zenye. Lakini bado tuko na wewe hapa. Jua na kusamea na nakutrust, nasema tu siku moja.
Hakuna siku ulilala nje. Hakuna siku ulilala nje. Haukulala nje hiyo siku. Hakuna siku ulilala. Acha kushinda unadanganya.
Yaani nikitoka sasa natoka usiku, ulikuwa unajua natoka naenda wapi ndio ulikuwa umenifukuza na usiku, nilikuwa naenda wapi?
Hakuna mtu. Si ulirudi?
Like let us finish nipange vitu.
Ulikuwa unataka tuongee kuhusu nini? Wewe usiseme point, mimi sikuelewi by the way.
Kuomba msamaha tuendelee tu, si basi tumalize video hata tuambie watu tutasemeana.
Sasa ulikuwa unataka tuongee kuhusu nini basi? Hebu niambie.
Vile basi tunaishi.
Sisi tunaendelea kuishi sasa, unataka tuishi aje tena?
Sasa tutaishi hivi tukiongeleshana hivi Benja, hata
Hii kitu inaendelea, wewe ndio umeizaa, wewe ndio mamake. So wewe una vitu zako, watoto wako, mashida zako hizo, wewe si ushughulike na mambo zako please. Mimi wacha kushinda ukinisumbua.
mimi ni msumbufu kwako. Sasa mimi nakusumbuanga na nini? Benja, mimi kila kitu najinunulia mimi mpaka nakununulia wewe. Yaani kila kitu nafanya. Sasa usumbufu yangu ni kutaka mapenzi kutoka kwako. Hiyo ndio kitu huwa nakusumbua nayo, mapenzi tu. Imagine mapenzi tu ndio nakuitishanga, hakuna kitu kingine. Hizo vitu zingine najifanyia mpaka nakufanyia pia wewe.
Ungetaka mapenzi ungechukua kwangu peke yangu, lakini si kwangu na kwa msee mwingine at the same time.
Bidi Benja, hata hakuna time hata kama unasema sikulala na kazi yangu, na hakuna time hata bedi usiseme hakuna time umenipea mapenzi because like hata mimi sitaki, unajua kamera iko on, hakuna haja tukae tukiongea hivi.
Sasa unataka nitoe evidence vizuri saizi, nitoe evidence kila mtu anaona vizuri venye mlikuwa mnafanya.
Hakuna kitu tulifanya.
Usinichezee pia hata wewe.
Like mbona umeanza kugeuza hizi issue hapa? Hiyo ni kitu tulikuwa tumesema. Sasa tunafika hapa. Yaani wewe ukiona kamera tu, hii story before hapa tuweke kamera ilikuwa mzuri. Sasa hii tushaleta, tulikuwa tumeongea vizuri.
Mimi sijakuwa mzuri na wewe, acha kudanganya, sijakuwa mzuri na wewe.
Sasa hii tumeleta kamera, unaongeanga tu.
Unadanganya. Hakuna mtu ana sympathize na wewe.
Sasa tumeserve vizuri. Sasa ukiweka kamera on ndio sasa unaanza kutaka mimi nionekane mbaya na tulikuwa tumeongea before.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna, hakuna, hakuna. Wewe unaleta wanaume kwa nyumba yangu, unalala na wewe kitanda yangu, unakalia.
Okay, wewe okay, basi wewe ulileta nilikuletea vitu nikakuletea nyumba ukanifukuza ukaleta demu mwingine kwa nyumba.
Na nikimwambia ananichapa, eh.
Hukufanya hivyo. Ulifanya. Hukufanya hivyo Benja, si ulifanya hivyo na nilikusamea.
Na si tulikuwa tumekosana?
Haikumaliza tulikuwa tumekosana hapo humu, ulingojea nikaleta vitu then ukanifukuza. Unakumbuka nilikuwa nimeenda kwa duka ukanifungia nje. Yaani kwenda kununua asubuhi vile nimetoka tu sijavaa, alafu unanifungia nje, alafu ndio ukaleta mwanamke mwingine. Alafu analalia vitu zangu zenye nilikuwa nimeleta anakaa kwa nyumba, alafu sasa huko hapo unafanya tu nionekane.
Sawa, venye nilileta, venye nilimleta akalalia, hata wewe umeleta akalalia. So wewe niteme, mimi nikuteme, hiyo story iishe. Unashinda ukinifuatafuata, mimi sipendi kitu, sina anything.
Okay. Sasa mimi hata nikaenda hata siwezi maliza dakika 5 bila kunipigia simu. Ama nichukue hiyo simu yangu sasa hii uone sasa hii nianzie kuonyesha watu. Juu unaongeanga hapa ni kama niko mbaya, but hata nikatoa hizo records zangu zenye tunaongeanga na wewe kwa simu. Hata mtu hawezi fikiria ni wewe mwenye unajigamba hapa vile unaongea.
Hiyo ni story ya kitambo, mimi sasa hizi story zako.
Story ya kitambo wapi? Yaani dakika kidogo hata siwezi kuwepa siku moja ushaanza kuniambia unakula nini.
Eh. Hata namba zako nilifuta, unaweza confirm. Mimi sina namba zako kwanza.
Unafuta na umeweka kwa akili nini hata kuota unaotanga tukilala hapa namba zangu na zikauntingi kama account namba yako. Hey, nasema hata ukafuta kwa simu, huwezi futa kwa akili ndio unajua mimi ndio kila kitu ukifanya mbaya ushanipigia simu. Ikuwe ni nini ushanipigia simu.
Kwani unafikiria nimesave ngapi na zikapotea kwa akili?
Haiwezi itapotea, utaenda wapi?
Itapotea.
Mbona unafanya sasa tuonekane hapa kama tumekuja kujionyeshana?
La wewe. Kujishana nini?
Vile unaongea tu.
Sina shida, kwani mwenye atana si ni shauri yake, mimi sitaki story.
Sasa kuna haja gani ya kuendelea kuchat na yeye?
Wewe nakuuma na nini? Kuna kitu nataka kumwambia ama kuna kitu gani nimemwambia mbaya?
Eh, leka nimwambie.
Wewe achilia simu yangu wewe. Ah. So
Jaribu kuwa nime
mimi hiyo story tumaliza. Wewe aje nikwambie vizuri.
tunamaliza je? Basi hebu ambia watu hiyo hivyo hiyo ni story yenye tulikuwa.
Tumeongea kwa ilikuwa juu hata wewe ulisikiliza na ndio tukaanzia kwa, yaani ukiona kamera tu nageuka story unaanzia kunifanya nionekane. Tulikuwa tumeongea behind the camera na ikakuwa ni tukasema basi ndio ile kitu ilifanya kwa nini, basi hata sisi tufanye ndio watu wajue tukosa hiyo kitu ilikuwa ya uongo. Basi wewe mbona saa hii umeanzia kugeuka? Ukiona kamera unaanzia kugeuka. Before camera tulikuwa tunaongea vizuri sana. Ukiona kamera unataka nionekana. Kila time unatakanga nionekane mbaya. Tukikosana kidogo unaita hivi. Dakika kidogo ushaniwekea issues mingi. Hata before kuongea na mimi. Like ndoa ndio inafaa ikae hivyo. Yaani mkikosana mpaka watu wengine hatuwezi ongea sisi wawili.
Hapa kuna kitu ya kuongea, usha break your trust ikaisha.
Kama ni hivyo basi umenichiti na watu wanne kwa mwaka mmoja. Hata mwaka haijaisha umenichiti na watu wanne.
Nilikuwa naishi na wewe. Nilikuwa naishi na wewe.
Mpaka uchiti mtu kama mnaishi naye, tulikuwa tuna date, nilikuwa bado nakuprovide hivyo hivyo hata kama tuna date. Nakupea pesa na kununulia mpaka simu, unaenda unauza, unafanyia hata sijui kama uliuza ama ulichange na huyo demu mwingine. Na mimi trust moja hapa ya kazini yangu ambayo ulifanya akwambie hivyo.
Ah, kazi ni gani?
Wewe ndio ulifanya akwambie hivyo because ni wewe ulikuwa unafanya kwa
Ai, kama huko hapa kununua mapenzi hapo nunu, hii sio hiyo bei.
so kwani nilikuwa nanunua mapenzi.
Hiyo sio hiyo bei.
Yaani nilikuwa hebu itika. Nani anapiga? Hebu
Jana simu yangu sichukui saa hii. Mbona nichukue saa hizi?
Benja ni nini unafanya?
Sichukui saa hizi.
Hebu itika.
Usikie nini?
Simuitike.
Simu ni yangu, mbona nichukue?
Umefanya nionekane mbaya na umenichiti. Sasa huyo naye ni nani? Like sasa hata kulikuwa na njia gani ya mchati mpaka mpigie?
Niko soko. Unataka nikwambie na sauti inatoshanaje? Niko soko.
Sasa utakuwa soko kwa hii nyumba. Kama niko hapa na uko soko.
Si ndio? Mbona? Niko soko mimi saa hizi.
Wote tukue, so tuko kwa hii nyumba na uko soko. Unajua Benja kuna mali nafikanga nasema hata kama hizi vitu ziko hapa ndani zako.
Na tuseme, mbona? Umengoja nini saa hizi? Eh? Mimi niko soko saa hizi na nitatafuta kademu utakapata hapa by next time.
Hebu usiniongelele. Ona.
Si ndio?
Tulikuwa hapa tumeongea vizuri before tuweke kamera pale. Sasa tumeweka kamera pale ushaanzia kunini.
Tafuta demu. Hiyo ndio point.
Mimi ni mama.
Wewe ni mama wa kazi.
Mama wa kazi na mimi najisikiliza vizuri ni.
Tutaishi hivyo hii nyumba, acha tukae hivyo. Kama acha tukae hivyo forever.
Wapi? Najua
Mimi niko ready by the way.
hii nyumba ni yako but nimelipia mimi. Hata kama nilitoa vitu zangu tuanzie zero. Juu Benja sidhani kama kuna mwanamke anaweza kuja pale anakupenda vile ulikuwa, like you know, mimi nimekusaidia lakini
Kama ulinipenda, kwani wao wengine si wanawake kama wao pia wanipende?
mbona watu wanakujanga wanaenda wakati tu nimekupea pesa kidogo ama nini na nini, umedanganya ukipata pesa yangu ndio wanakujanga wanaenda. Sasa imeisha.
Sasa hivi niko soko, umenipatia nini?
So okay, hakuna kitu nimekupatia. Then mbona usiende ukae huko kwa soko? Just go, nenda ukae huko kwa soko. Mbona usiende? Unalingia nini? Unalingia nini? Na najua ile biashara yako hakuna kitu sahihi inafanya. Kila kitu ni mimi.
Niende wapi? Hizi vitu ni zangu, nitoke hapa. Wewe ndio uko kwa wenyewe.
Ni zako basi, si ni mimi nimelipia nyumba. Basi kama huwezi nipea kwa heshima kidogo, nimejaribu kukumprovia ule ni kazini yangu. Tumepiga simu mpaka nimepost babangu aongee na mwanaume mwenye sijai introduce nyumbani ndio tu kukupruvia na kupenda ni kazini yangu, haikuwa kitu kama hiyo. Nimepost yaani like hata vitu zetu unanifanyanga naonekana mjinga.
Ngoja, ngoja nikuulize.
Basi kama sina msaada, toka, si madharau inaendelea.
Acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali. Acha kwanza nikuulize swali. Acha kwanza nikuulize swali.
Okay, si amekataa kuchukua. Si amekataa, umekataa kuchukua hiyo simu, anapiga tena uko hapa.
Tutulie nikwambie.
Toka, toka, nitakata kama
Kwani kazi ni huwa anaintroduce nyumbani wa nini? Utamintroduce nyumbani kwa nini kwa babako kazi?
wewe.
Kwanza story ya kutoka mimi, vitu zangu nitoka niache aje?
Toka, nitakutumanishia. Na sio lazima, you know? Sio lazima. Pia mimi nimelipia hiyo. Alafu hiyo miezi yote nimekulisha, si ndio? Pia mimi nimekulisha vizuri. Unaona huko unanilipa. Sio mapenzi ulikuwa unanipea, wanawake wako pia nimewalisha, wamama wako pia nimewalisha, lakini saa hii basi kama huwezi amini tumeongea vizuri, nje the camera hiyo kitu ilikuwa na ukanikubalia.
Unajua naweza kushtaki by the way, unajua naweza kuja polisi.
Enda, enda unitaka. Go.
Wewe nikuja kwa nyumba niache vitu zangu nyuma.
Okay, enda basi. Sasa ulinifukuzaka nikaacha zangu.
This is my net worth yeah.
Ona nilikuwa na ni nini tena iko hapa? Nikileta zangu nitakutumia zako nje. Pia wewe toka.
Au pia hata uache kulalia vitu zangu.
Okay, basi beba. Beba saa hii utoke. Beba. Kwani kubeba dakika si nimesema beba. You know?
Sasa hizi ni aibu. Sasa
Hizo ni aibu. Kama wewe hukuona nimeweka kamera pale, Unaona? Tumeongea vizuri before ni set camera. Tuseme tuongee vizuri na hiyo kitu kwa tumesolve. Tumeongea, lakini sasa hii mbona sasa hii umeanza kuleta issue? Unataka tu niendelee kuonekana mimi mbaya.
Na mimi siwezi kusamea mmelala kazi.
Unaona? Okay, basi asijalala na Yesu utoke. Kama uko soko, basi uko soko, unafanya nini hapa? Like nyumba yenye nalipia unafanya nini? Uko soko, just go. Enda we toka. Ah, we.
Usinishike.